Alikuwa Abu Bakar wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wamemkataa, watu wamempinga, yeye peke yake ndo alimkubali. Na ndiyo katika hijra Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumfuata mwingine ila Abu Bakar usiku, fi jawfi al-layl. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Abu Bakar, kuna watu hapa ambaye si watu wako ndani ya nyumba yako? Maana kuna siri nitakwambia. Akaambia Rasulullah, watu wote ni ahli yangu, ni watu wangu wa nyumbani hao, wewe sema tu, usio na wasiwasi. Akamwambia umirtu bil hijra, nimeamrishwa kuhama Maka kwenda Madina. Abu Bakar anajua kwamba huyu anayehama hapa ni mtu ambaye ni wanted, dead or alive. Mtume alikuwa amewekewa naqa, ngamia 100 wale wekundu. Labda ngamia nikiwapa mfano kwa maisha sasa hivi, inaweza kuwa ni haya magari ya kifahari, ngamia moja wakati huo, hizi ma VX na ma Range Rover wakati huo. Atakayemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam atapewa ngamia 100, awe amekufa au yuko hai. Na najua Abubakar kwamba hii safari ni safari ya kifo, hii safari hakuna usalama ndani yake, hii safari ni kufa na kupona. Lakini madha qala Abu Bakar? Abu Bakar anasema nini? As-suhba, as-suhba ya Rasulullah. Anafurahi, ya Rasulullah, umenichagua mimi kuwa rafiki yako katika hii safari. Anapanga vitu vyake, wanatoka wanakwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar. Abu Bakar anakimbia kushoto, kulia, nyuma, mbele. Anayehofia nafsi yake? La wallah, anamhofia Mtume. Anaambia Rasul, ngoja kidogo. Anakwenda mbele, anaangalia kuko clear, the air is clear. Anakwenda kushoto au kulia, kushoto, nyuma, yani mpaka walipofika katika ile pango. Abu Bakar hana raha, ana wasiwasi. Ambia Rasulullah, wewe ukiwawa Uislamu na haki na adala itapotea, mimi ni nani nikiwawa? Mimi si lolote, si chochote.